As you praise me, wanna put all my focus on Jesus, eh. Juu hata sasa sina say, mahali nimetoka yote ni miujiza. Madia dance as you play, me wanna put all my focus on Jesus. Juu hata sasa sina say, mahali nimetoka yote ni
The moment, as you have just seen, Oliver.
Yes.
You are very tall. Or is it that, okay, I'm really short, so you are really tall.
Hapa kitu tu unafaa kufanya ni ku look up to. But I really appreciate God. I thank God.
How are you doing?
I'm doing great. I thank God. Yeah.
We are pleased to have you on set. If you could just talk to me about the music that we just listened to.
Yeah.
Niambie hiyo ngoma ilikamaje.
Praise You. Praise You is just a vibe. Mi kitu ya kwanza mi nasemanga, yani kila song mi huimba inakuanga tu vibe, because after all, unajua we are youth. We don't need to go to the club to dance ama to enjoy. Lazima pia sisi kwa Christ kuna vibe tunaweza come. So the only way tunaweza kuwa tuna praise God. Kwa ile praise atmosphere ya praising God ndio kujibamba yetu ina come true. So lazima tu tutumikie God in our youth na pia kwa old age yetu yenye itakam through praises na kujibamba ndio to feel.
Yeah, na kuget.
Yeah.
I've gotten some kind of raga vibe to that song. How would you describe your style of music?
Siwezi jilimit sana because I'm a bit versatile.
Okay.
Naweza fanya hip hop, naweza fanya tu any kind of music, because ukisikiza hiyo na usikiza song zingine nimefanya banga, kuna zingine zinakaa worship, unaona, kuna afro, but mi personally napenda kujidescribe as a dancehall afro beat artist. Mi napenda hizo sana, hizo naweza kuchangamkia vizuri sana. Na feeling hizo niko comfortable sana.
Yeah.
Yeah.
So umesema we mainly you're versatile, but you're enye una enjoy zaidi and it comes easily to you ni your story ya dancehall, raga kind of.
Yenye na meja nayo sana dancehall na afro.
So when do you decide wacha sahi niingie kwa hip hop? Nini nafanyanga udecide wacha nitoke kwa genre yenye nimezoea, I try this other genre?
Unajua si kila msee anapenda dancehall, si kila msee anapenda reggae, unacheki. Na pia unajua since niko kwa ministry na need ku reach out kila msee, sifai kukuwa limited. Alafu pia industry si ati Oliver tu imba, I meet different people, unaona. So nikikuja ni meet na wewe, lazima pia kuna vitu at long last kama nataka ukue kwa uadmit kwa lane yangu, pia mi nafanya admit kwa lane yako ndo tuo in the same. So lazima pia nijue venye naweza compact na msee na tulete vibe. No cheki kama sasa my latest song ni song yenye ni idea yenye mimi naweza vibe nayo sana because ni banger, but because ya msee nimedu naye ni DJ ama vitu surrounding yake ni anafaa kurusha wase a certain vibe ndio wakuwe hyped, lazima pia ni jump in ndio tulete vibe the same kwa mentality ya wase. Yeah.
So your kind of music, it's ni ya mavijana. When I listen to it, you can definitely tell that wewe watu wako una focus na my youth man, una focus na my youth man.
Ni ya vijana mostly. Ni mayouth, eh.
Is this intentional, and have you gotten maybe any backlash ama watu wenye wana criticize because of it, wana feel like, okay, this music, have you gotten any backlash, and is it strategic for you to do the kind of music that you're doing?
Yeah. Yeah, iko me I think personally because ukiangalia the generation yenye tuko huwezi judge ati mzae ama kijana, because hata mzae saizi ukimwambia rada atashikanisha, unaona. So at least kwanza kitu ya kwanza inatusupport.
Walisema wazae wako thanks.
Generation inatusupport, unacheki. So mimi sija feel like kuna ile backlash, but pia my music mi I think kila msee anasikiza. Juu hata madhangu mimi mwambie ni aje, nimeimba song inaitwa nini, inaitwa Riebebe, unasikiaje? Ataniuliza Riebebe ni nini? Ama before niende kwa crowd niwaambie Riebebe ni nini, niwaambie Riebebe it's just a vibe of rejoicing in the Lord. Unaona, so msee hata akisikia Riebebe na hajui mambo ingine kuihusu, as long as umeshampatia the right definition, ata vibe nayo. So mi sijapata hiyo backlash sana.
Hujapata backlash.
Sijapata.
Everyone has just embraced you vizuri.
Yeah.
That's a good thing.
And I think pia surrounding ina matter because the church yenye tuko, the places that we go, so unapata mostly tuna attend hata kama ni place ya wazazi wetu, maybe wase wenye wako a bit older than us.
Yeah.
I think tukienda huko pia the kind of songs pia siwezi imba sasa song deep sana ya vijana. Kuna songs zingine niko nazo yenye nikiperform Inaweza mzae anaweza sikiza. Sasa nisiende pia place ingine kwa wamadha ama kwa wazae na nianze kuambia Riebebe pia sana, hapana. Ikifika huko naambia pia DJ, wewe nipatie inaitwa Bless Me. So kila ukiambia mzae niko na song inaitwa Bless Me, anajua oh, kila mtu anataka baraka eh, so unaona itaenda kwa attention yao.
Yeah. Okay, I get that. Now, there's something umesema story na church, and there's a time there was a conversation. It wasn't too loud a conversation, but there was a time that there was a conversation on gospel artists having a church, having somewhere that they call their church. What is the importance of that for you as a gospel artist? Ni lazima ama mtu anaweza kuwa ni gospel artist but hakuna church yenye specific anaweza sema hii ndo church yenye mi huenda?
Unajua church ni hati ya msee kwanza, unacheki, because mi personally, unajua pia kuna msee anaweza sema si lazima ama ni lazima, but mimi personally mi naweza sema pia ni lazima because church ina support wasee differently sana because kuna point yenye wewe peke yako hauwezi make it, unacheki.
True.
Kuna places inafikanga kwa life, wewe kama artist lazima ukuwe na wasee wanakumold hapo kando, because mi nikipewa tu freedom yangu peke yangu, mi niko sure maybe naweza mess up na vitu zingine, but kuna vitu zingine wewe pia kaa kijana unaweza kuwa una do ukijuanga siwezi disappoint because wase wachache watasema nini, unacheki. Na pia kwa ile kukaa na wao wanakuonesha ways, pia kuna vitu una learn, unacheki, una learn Bible, una learn vitu mob sana za church, so inapata pia inasaidia msee kustick kwa lane ya God sana. Mi I think mi naweza prefer church ikuwe around wewe because pia inakulead, but pia unajua noma ni inafikanga point, sorry to say this, but churches pia zinafikanga point zinaanza kumistreat msee because ukiangalia msee kama msanii, unajua too much availability ina reduce ile importance, unaona. Sasa nikuwe na Vivian tena kesho, unaona, so utaona hata kuna kale kaheshima, kaheshima kanaisha.
Yeah. Watu wanakuzoea.
So unapata churches zinapeanga wasanii disappointment maybe kwa ile point yenye leo tuko na wewe, sifai kulipa Vivian, sasa si Vivian na kamungu tu, unaona. So kitu yenye tutadu, wacha tutaita mwingine tu, huyo tutampay, but Vivian si atatuserve tu. So unapata ile kuchukulia normal ina hurting msanii sana. Na feel mi mbona mi na investie mziki yangu, nifanye nini, ni shoot video, ni ende studio nifanye hivi, alafu at long last siko paid. So mtu anachokanga na church, anaona like yeah.
Okay, nimekupata hapo. Unique, you have a song with ambayo uko kwa song ya Oliver. I saw it, by the way. But before we get into that new song, it actually dropped jana, so this is where it is launching for the very first time.
For the first time yani.
So Unique, maybe uko na swali kwake. Najua ni boys wako.
Sasa you think sasa ataniuliza nini?
Wacha Unique akuulize swali juu ya sana kujua vizuri vizuri.
Yeah, exactly.
Huyu anaweza kuja kuniuliza swali sensitive sana.
Siwezi choma, bro.
But namtrust sana.
And now, like in industry, kuna zile vitu unaonanga kwa industry ya music, unasema this thing nikipatiwa chance I can like literally change it to be in a best way. Vitu gani hizo zenye unaweza sema zenye ziko kwa industry, let's say kwa ministry, zenye unaweza taka kuchange ukipatiwa like opportunity?
Unajua kuna mimi kitu moja yenye nimegrow nikijua, kuna ile mentality yenye wase wanajuanga gospel artist hawawezi, yani kuna ile mentality yenye gospel artist huwa wamechukuliwa tu normal, unacheki. They don't know maybe God anatumia gospel artist, unacheki. For example, unajua mimi nikikuja hapa mi nafanyia God job. Is only pastor anaweza preach, mi naimba. Mi siwezi enda place niseme hey, hey, but mi nikikuja hapa nianze kuimba, kuna msee anaweza sikiza message na change life yake. So kuna ile tu mentality wase wanaonanga, wanajudge wase wa gospel, wanasema tu ah, huyu ni mwimbaji, unacheki, this is just a normal person. Maybe wanaona ni kama Oliver ni msee amekuja tu kujienjoy kwa hii singing yake. They don't know maybe the impact yenye Oliver anaweza make. So mimi nikipata hiyo opportunity maybe kufika hiyo point naweza change mindset ya wasee, wajue pia wakiona artist wajue kitu anaimbanga si tu ni yake, this is the Bible pia, because wase wana consult Bible ndio watoe messages wanakuja kutuimbia. So ile mentality na pia kujudge wase, unajua wakiona maybe artist nywele ama the design, unaona wanamjudge already, wanasema sasa huyu anakuja kutuambia nini? But I think ile mentality yenye wase wanafaa kupewa ni wasikize message ya wasee. Hiyo ndio kitu ya kwanza mi naweza tamani kuchange sana, yenye msee akiona hivi Oliver haezi muelewa, unaona. Unaona, yani kijana tu ako hivi but anaweza fanya hii kitu. Huyu kijana anakaa hivi but anaweza preach hata kuliko pastor. I think hiyo itakuwa one of the best things nitakuwa nimeachieve.
Okay, before I get into the new song, leo tuko na an online strategist ambaye atakuja later on on the show na ni publicist.
Yeah.
Wewe uko na publicist, uko na mtu ambaye anakutake through your branding and maybe kuna umuhimu wake.
I think ni muhimu because ukiangalia kama mimi nimekuwa na my gradual growth yangu tu. I think mimi kitu ya kwanza nasemanga this place imekuwa my first home yani. So unaona hata ngoma tumekuja kuilaunch huku for the first time yani, because kuna wasee pia wananipeanga direction, unaona. Unajua kuna msee, unajua kukuwa na wasee wanakulead na branding ni kitu ya maana juu kama msanii pia ina depending unafanya nini, unaenda place aje. Unajua different ya msanii, mimi naweza kuwa hivi na let me say maybe msanii mwingine established tuende place moja, but kitu ina determine huo msanii amekujaje hiyo event, unaona, ama venye amejibrand, amejileta aje hiyo event. Atakuja huko maybe amelipa kauba kake, unaona, amekuja amehire itao, amehire bodyguard, unaona, amekuja amewachocha. Then mimi nimekuja tu nimeshuka kwa mat nimeingia. So wewe ukiangalia nani anaweza itisha do alipwe, so wataona huu msee
Of course wewe mwenye amekuja kama ame set standards.
Pia wameangalia social media, Oliver anapost meme sana, unacheki. Oliver pale chochote tu, picha yote amepiga na simu cha Unique, nipige picha nimechukua mtandao. So unapata, alafu kuna msee pale lazima aende studio apige picha, ametafuta msee wa kumpigisha luku, amepiga luku, unaona. So these are two different people. So unapata pia ukikuwa na such people maybe mwenye anakuangalia brand yako, I think hiyo ni best sana because anaweza kufanya pia uende step. Because kama mimi unacheki, kuna wasee wananiambianga hapana, hii kitu ina ban, hii kitu ina ban, at least ukifanya hivi iko sawa. I think hiyo inasaidia sana brand ya msanii.
Okay, so wewe uko na mtu mwenye anakufanyia hiyo ama just okay, bado hujaenda kutafuta?
Niko na wasee naweza consult but sina. Kuna watu kama kina Linde Brand ni wasee naweza reach out, lakini sasa mimi sina hiyo mbwembwe, acha kwanza nisonge pole pole.
Yeah.
Niko na Unique hapa.
Unatulia kwanza. Linda Brand kwanza ako hapa anakusikia.
But na appreciate sana.
She's the one who's coming next.
Yeah. Maybe sasa nina look forward.
All right. Okay, sasa tuingilie the new song.
Yeah.
Tell me about the new song.
Rie Bebe.
Rie Bebe.
Rie Bebe. Rie Bebe is just rejoicing in the Lord from the book of Philippians 4:4. Inasema rejoice in the Lord, and again I say rejoice in the Lord. Yani hakunanga ile feeling poa kama kujibamba kwa Christ yani. Kuna tu kale ka feeling whether uko down, uko up, unajua huu minister amekuwa hapa ametuambia ilifika point yeye ilibidi tu accommodate situation. Whether amelose nani, amefanya nini, ilibidi inafikanga point ukubali vitu. Juu ukianza pia kupigana nazo ndio pressure inakuwa mob. So Bible inatu encourage si to rejoice in whatever the circumstance, unaona. So si tukaamua ku come out na idea ya kurejoice, na of course nikaficha the baddest DJ in the house.
Kwa nini ulificha Unique? Unique ulienda kuomba feature.
Imagine Unique akomba collab. Unajua Unique si work sana na he's my personal DJ. Yani sasa yeye ndio msee mwenye mimi naambianga manze DJ, wewe ndio umenipatia leo tempo ingine hatari sana kwa events, because mimi naweza sema he's my manager currently na work na yeye sana.
Okay. Ah. Okay.
Yeye ndio anani manage kidogo kidogo. So mimi nilienda studio tukafanya project na producer. So siku moja tukatoka event tukapitia studio, akasikiza vibe na hata sikuwa nimeplan, ilikuwa tu single. So kusikiza akaniambia manze sasa hii tufanye collab, because pia unajua alitaka kuimba song yake. Unajua Unique pia ni muimbaji. So mimi nikamwambia sasa fanyaje juu hii ni song na wewe ni DJ, tunaweza add tu hapa tu flavor, tuweke scratch nini nini, alafu tupatie wase.
Yangu inakaa by the way.
Na I think imekuwa one of the amazing projects yenye.
It is a good song. Unique, how was it like featuring on this particular song?
Keeping in mind that hii song ni like to me is a banger na it's something that ni vibe tu yani, hata ukisikiza mwenyewe the moment like the title of the song, like the way you see, hata ukianza kusikiza it's something that will just stick in your mind. Unaona, si kitu itatoka kwa mind like hivyo.
Yeah.
Alafu Riebebe is a Sheng slang, unaona, na alafu ni rejoice, just rejoicing in the Lord in everything that you do. Mazi, it was such an amazing tune.
Okay, before we get to listen to the song, tukimaliza, Oliver, you can just tell people where they can find you on social media and where they can get your songs, alafu tusikize ngoma, tukikapunga na wewe.
Yes. Yes. So guys, mi niko kila mahali. Unajua tunashukuru Mungu sana kwa levels ambayo ameweka watu.
Yani ametuletea social media. So on Facebook, Instagram ni Oliver Musiq. Kila mahali tu ni Oliver Musiq. I think hakuna Oliver Musiq mwingine. Ukisearch tu hivyo Oliver Musiq utanipata pale. So to support new song, twende YouTube to watch hii song, itakuwa amazing sana. Oliver Musiq featuring Unique the DJ, yani Riebebe is the name of the song, na God akubless sana yani.
Okay.
God atakubless sana, msee mwenye ata watch life yake itabaki the same.
Amen.
Amen.
Amen to that. Unique, drop that tune.
Amen.
Bang, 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 bang. Oliver Musiq again now. Another Jesus and music. Let it go. Injili imeshika basi rie bebe. Na neno imeshika tukirie bebe. Kanisa imba sote twende rie bebe. 1, 2, tukisema rie bebe ai. Rie bebe, nasema rie bebe. Hakuna mwingine kawewe tuna rie bebe ai. Rie bebe, nasema rie bebe. Alfa na Omega amefanya tuna rie bebe ai. Haijalishi unapitia nini, kitu niko sure atakutoa chini.